Alright, baada ya zile tetesi kusambaa kwenye mitandao ya kijamii kwamba Dogo Janja kapata mpenzi mpya, huku videos na picha zikionyesha mapenzi motomoto kati yao yakiendelea, na of course asilimia kubwa ya watu waliamini kuwa ni penzi jipya la Dogo Janja. Sasa leo bana, Dogo Janja anaonekana kuhamisha mawazo ya watu wengi baada ya kupost picha na caption ambayo imezua utata. Ikiwa caption hiyo imejaa ujumbe mtamu wa kumtakia heri ya kuzaliwa mwanamke huyo. Unaambiwa penzi ni kikohozi, kulificha huliwezi, na hayo ndio maneno ya wahenga. So Dogo Janja akaamua amalize kabisa kwa kumpost na kumuisha happy birthday mpenzi wake huyo mpya kupitia ukurasa wake wa Instagram, ambapo amepost picha akiwa na mwanamke huyo, alafu mwanamke kama anamkiss fulani hivi kwenye shingo, alafu akaandika caption inayosomeka hivi: hakuna neno linaloweza kutosha katika kuielezea furaha nilionayo kwenye kufurahia siku yako ya kuzaliwa mpenzi wangu. Mengine nitakuelezea chumbani. Kula ushibe kisha kaza chaga. Nakupenda sana. Alafu akamalizia kwa kuweka vikopa, viemoji vya kopa kopa. Alafu akamtag, akaona sio mbaya, ngoja ni mtag mpenzi wangu, akamtag mpenzi wake, alafu aka hashtag Buda Boss Pondi Love. Na kabla ya Dogo Janja kumposti mpenzi wake huyu mpya kupitia ukurasa wake wa Instagram, kumbuka kwamba alikuwa amefunga ndoa na mwigizaji Irene Uwoya ambaye ndoa yao haikudumu kwa muda mrefu sana. Na of course Irene Uwoya January 27 mwaka 2019 alithibitisha rasmi kuwa penzi lake na Dogo Janja imebaki story. Kwa hichi ambacho amepost Dogo Janja leo kupitia ukurasa wake wa Instagram, unaweza ku drop comment yako hapo chini, alafu na mimi nitahakikisha naisoma. Lakini ili kuendelea kupata stories kama hizi, usiache tu kutufuatilia kwenye social networks zetu ambazo ni Facebook, Instagram na Snapchat kwa jina moja tu la Millard Ayo. This is Ayo TV Entertainment and of course my name is Bina Kasembo.